Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, tupo kwenye banda la NSSF na kwa bahati nzuri kabisa tunapata wasaa wa kuzungumza vizuri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Anaenda kutuambia mawili matatu ambayo anayafahamu, ambapo endapo yakifanyiwa kazi vizuri, basi maboresho katika sekta ya mifuko ya hifadhi ya jamii itakuwa na tija kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante. Maonyesho ya Nane Nane ni maonyesho kwa sehemu kubwa yanabeba sekta isiyo rasmi, yanabeba the voiceless, yanabeba sekta binafsi. Nawapongeza sana NSSF kwa kuamua kuja kwenye maonyesho yanayowahusu, na niwaombe wakiwa kwenye viwanja hivi nchi nzima, kwenye viwanja vya Nane Nane wawafikie wakulima, wawafikie wafugaji, wawafikie wavuvi, wawafikie wajasiriamali wadogo, na ikibidi wa get interest kwenye wale watu tunaowapatia vitambulisho vya wajasiriamali. Ajue kitambulisho ni 20,000, lakini ana nafasi ya kuwa mchangiaji kwenye mfuko. Baada ya miaka 15 huyu mtu atakuwa mjasiriamali mdogo, ana mahali ambapo ana akiba yake ya baadaye. Kwa hiyo nawashukuru sana NSSF na ushukuru uongozi wa NSSF kwa kuweza kusimamia uimara wa mfuko. Kusimamia mfuko wa trilioni 4.2 unahitaji uzalendo, unahitaji utayari na kujitoa sana. Na mambo haya ya kutafuta pesa yanahitaji kujitoa sana, kwa sababu uelewa mdogo kwa baadhi ya makundi ya waajiri na waajiriwa ni changamoto kubwa kwenye kutekeleza maono ya NSSF. Kuna mtu anaenda kwenye kuajiriwa akiwa na akili timamu kabisa, na wakati mwingine graduate anaambiwa na mwajiri, bwana, ukitaka nikupe mshahara wako wote nakupa 500,000. Ukitaka nikuchangie kwenye, nataka kuambia kabisa kwenye mambo yenu ya mifuko ya nini ya nini, na kulipa 350,000. Na vijana wetu wa Tanzania wenzetu anasema mimi nipe 500,000 tumalizane. Hajui kwamba kuna kesho. Kwa hiyo niwaombe waajiri wasitumie mapungufu ya Watanzania wanaohangaika kutafuta ajira kutumia kama loophole ya kumwambia mimi nitakulipa lakini sitachangia. Na udanganyifu huu uko kwenye wawekezaji wengi wa nje. Anakuwa na mishahara miwili. Kwenye payroll anaonyesha kwamba ni shilingi 300,000 ili achangie kidogo kwenye mfuko, lakini nje ya payroll anamlipa shilingi 700,000. Lakini huyu mtu kesho mkataba wake ukimalizika anakuwa na mchango mdogo sana kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Niwaombe sana Watanzania na hasa haya makundi ambayo ni voiceless, wakulima hawa wa kawaida, wafugaji hawa wa kawaida, kila mwezi anaenda kwenye mnada, anafanya shughuli za uvuvi, anafanya shughuli za kilimo, anavuna. Watumie ofisi za NSSF ambazo ziko kila mkoa kwenda kuangalia na kuuliza, nikitaka kuwa mchangiaji kwenye mfuko, utaratibu wangu ukoje kwa mimi ambaye kipato changu ni kila ninapovuna, kila ninapoenda mnadani kuuza, kila ninapovua, kila ninapoongeza thamani kwenye mazao yangu. Ukienda utaona wajasiriamali wengi sana wanasindika mazao, wanaongeza thamani kwenye vitu mbalimbali. Lakini unamuuliza una account benki? Ninayo. Anakuambia mimi sina account benki, lakini mimi ni mwanachama wa SACCOS au wa Kikoba. Anachangia kule shilingi 50,000 kila mwezi. Una mara unapochangia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii asichangie. Niwaombe sana na niwahamasishe Watanzania wa makundi haya yote ya sekta isiyo rasmi ambao ni wengi sana, wahamasike kuchangia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF. Naamini makundi haya wakichangia wote, wethi ya mfuko, uimara wa mfuko utakuwa ni mkubwa sana. Na naendelea kuwapongeza vijana walioko kwenye mfuko na maafisa na wafanyakazi wote wa NSSF waendelee kutoa hii elimu kwa makundi yote ya Watanzania, lakini waajiri na waajiriwa wawe mabalozi wazuri wa uchangiaji kwenye mfuko wa National Social Security Fund, kwa sababu huko kuna mekanizmu ya wewe mwenyewe kusema nawajibika kuchangia. Sasa NSSF haiwezi kugeuka kuwa polisi. Wako kwenye mikoa, lakini Tanzania na vijiji vingi, na huko kwenye vijiji kuna watu wana ng'ombe, kuna watu wana mbuzi, kuna watu wana kuku, kuna watu wana bustani, kuna watu wana biashara za maduka, lakini si wachangiaji. Lakini nimetoa mfano pia hata kwenye michezo. Unaona wachezaji wetu akipata challenge anaomba kuchangiwa. Lakini ni mtu amecheza Yanga, Simba, jina kubwa, hana mchango wote, amekaa kwenye mpira miaka 10, anapata mshahara wake wote, anaenda kwenye Bongo Movie, mtu maarufu, magazeti yote ameuza, Ni mwandishi mzuri, mtangazaji mzuri kwenye vyombo vya habari, lakini hana mchango wowote kwenye social security. Siku hivi vitu vyote vimemalizika, kucheza kumemalizika, kipaji chake amestaafu, hana social security yoyote kwenye maisha yake. Matokeo yake aenda kwenye vyombo vya habari kuomba wasamaria wema wamchangie. Elimu hii vyombo vya habari vitusaidie kuwa sehemu ya kuhamasisha Watanzania kujiunga kwenye mfuko wa NSSF ambao unagusa kundi kubwa la Watanzania walio kwenye sekta isiyo rasmi na sekta binafsi.
Kulingana na mabadiliko ya sheria ya NSSF Revised Edition namba 50 ya mwaka 2018, sheria ile imeutaka mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF kuikava sekta isiyo rasmi ambayo inahusisha wavuvi, wakulima na wafugaji. Na sisi tumejipanga na tulianza zoezi hili mapema kwenye mwezi Januari na Februari, lakini mwezi Machi tukasimama baada ya kuzuka hii COVID. Na tumeifanya hii kwa kushirikiana na halmashauri. Kwenye hizi halmashauri kuna maafisa uvuvi na maafisa maendeleo ya jamii ambao wao wanasajili vikundi hivi vya sekta isiyo rasmi vya wavuvi na wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo hawa ndio wanawakusanya na tunawaelimisha kuhusu mfuko wa hifadhi ya jamii na faida zake pindi watakapofika umri ambao hawawezi kujishughulisha na shughuli za kujipatia kipato, basi mfuko wa hifadhi ya jamii uweze kuwa kinga. NSSF kwa kushirikiana na Benki ya Azania, SIDO na VETA wanatoa mikopo ya vitendea kazi ambavyo vinawasaidia wale wajasiriamali katika kuzalisha na kuweza kujipatia kipato ambavyo vitawasaidia katika kuchangia.
Naitwa Frenki Mgeta, natokea Kurugenzi ya Sheria ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF.
Tumesikia michango watu wengine wakaidi kupeleka, labda sheria inasemaje?
Sheria inamtaka mwajiri kuwaandikisha wafanyakazi wake katika Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii kwa maana ya NSSF. Kwa hiyo huo ni wajibu wa kisheria. Kama ambavyo tumekuwa tukisema, sio hiari ya mwajiri kumwandikisha mfanyakazi wake NSSF. Ni wajibu wa kwanza wa kisheria. Lakini wajibu wa pili, sheria inamtaka mwajiri kuwasilisha michango ya mwanachama huyu kwa wakati. Si takwa la hiari tena, ni takwa la kisheria. Na kuhakikisha michango ya mwanachama huyu inaletwa kwa wakati, sheria imeweka mazingira pale ambapo mwanachama au mwajiri amemkata mwanachama lakini hajawasilisha mchango. Moja, labda niseme tu, ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria, ni kosa la jinai kwa mwajiri kushindwa kuleta michango ya mwanachama. Lakini pamoja na kwamba ni kosa la jinai, bado pia sheria imeweka penalty kuhakikisha mwajiri analeta michango. Pale ambapo mwajiri inatokea ameshindwa kuwasilisha mchango kwa wakati, sheria imeweka penalty kama adhabu. Lakini pia sheria inaruhusu shirika, na shirika limekuwa likichukua hatua za kisheria ikiwepo kumfikisha mwajiri mahakamani. Na niliweke wazi hili, inaweza ikawa ni kwa njia ya madai, lakini pia kwa njia ya jinai, na wote tunafahamu makosa ya jinai, kwa sababu mwajiri huyu amemkata mwanachama katika mshahara wake, lakini ameshindwa kuleta. Moja ni wizi, kwa sababu amemwibia mwanachama huyu pesa ambayo ni stahiki yake. Lakini pia yanaweza ni kama uhujumu uchumi wa namna fulani, kwa sababu mwanachama huyu michango yake ilipaswa iletwe ili mwanachama huyu aweze kufaidika na mafao ndani ya shirika.
Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi ambapo tupo hivi sasa hapa kwenye banda la NSSF, tunaendelea basi kuzungumza na maafisa tofauti tofauti. Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe hukosi chochote kutoka kwao. Hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na mtaalamu ambaye anaenda kuizungumzia sekta ambayo sio rasmi, jinsi gani ambavyo NSSF wameweza kuitizama na kuisaidia kwa kiasi kikubwa, kuitolea macho kuhakikisha kwamba na wao pia wanapata hifadhi. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa John Mwalisu, ni meneja wa sekta isiyo rasmi, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF. Tumekuja kushiriki hapa kwenye maonyesho kwa sababu kundi kubwa lililoko hapa linawahusu watu ambao wamejiajiri wenyewe, ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi, Wachimba madini wadogo na wafanyabiashara ndogo ndogo. Na ni kundi ambalo kwa Tanzania tunaliona kwamba ni kundi kubwa, kwa sababu kwa kundi hili ni karibu 80% ya nguvu kazi ya Tanzania tulionao tunatolea jicho kwamba lazima wajiunge kwenye hifadhi ya jamii. Na sababu hasa za msingi kwamba kwa nini tumeingia pia kupeleka hifadhi ya jamii kwa sekta isiyo rasmi, moja ni kwamba hifadhi ya jamii ni haki ya msingi ya mwanadamu mahali popote alipo, ni haki ya msingi. Sasa hii haki inaweza ikatolewa kwa mtu mwenyewe kujiwekea akiba au pale serikali inapokuwa inachukua jukumu lote la kuwawekea au kuwawekea watu hifadhi ya jamii, ambayo ni aina ya kwanza kabisa ya hifadhi ya jamii ambayo inaweza kufanya na serikali. Sababu ya pili ni kwamba tunajua kwamba tukiwa na watu wengi ambao wamejiunga kwenye hifadhi ya jamii, moja ni kwamba umaskini, hifadhi ya jamii inasaidia kupunguza umaskini. Kwa hivyo idadi kubwa ya Watanzania, umaskini utapungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wote watakuwa sasa na hifadhi ya jamii na wanakuwa na kinga ambayo ni tunasema ni kinga kwa ajili ya kipato, kupotea kwa kipato. Kwa hivyo itakuwa na nafasi kubwa kwa Watanzania wengi kuwa na kinga ya kwanza kupotea kwa kipato, lakini pia umaskini kwa kiwango kikubwa utakuwa umepungua. Sababu ya tatu, tunaona kwamba kundi kubwa la Watanzania, nguvu kazi kubwa ya Watanzania iko kwenye hifadhi ya jamii. Sasa hivi kwa takwimu tulizonazo za mwaka 2014, nguvu kazi ya Tanzania ni watu kama milioni 25 na ushee kidogo pale juu.
Watu wenye uwezo wa kufanya kazi.
Wenye uwezo wa kufanya kazi wako milioni 25. Lakini ukichukua watu ambao wameajiriwa kwenye sekta rasmi ni milioni, wanakaribia milioni 2, kwa hata milioni 2 hawafiki, ambao ni kama 10% tu ya nguvu kazi. Lakini ukitoa pengine wanafunzi ambao pengine wamefikia umri wa kuweza kufanya kazi lakini bado wako mashuleni na nini, tunapata milioni 20 ndio ambao hawana hifadhi ya jamii. Sasa milioni 20 ni kama 80% ya nguvu kazi yote ambao hawana hifadhi ya jamii, hawana kinga hifadhi ya jamii. Hawa watu ni kundi kubwa sana ukilinganisha na ile 2% tu ya watu ambao, 10% ya watu ambao wako kwenye wamekuwa na kinga hifadhi ya jamii. Kwa hivyo lazima tuingie kwa ajili ya kuwapelekea hifadhi ya jamii hawa milioni 20 ambao ni 80% ya nguvu kazi tulionayo nchini. Kwa hivyo kazi yetu sasa kama mfuko wa hifadhi ya jamii kutengeneza mafao au huduma zinazolingana na shughuli wanazozifanya. Kwa sababu kwanza tukizungumzia mafao kwa makundi haya ya watu waliojiajiri wenyewe yanatofautiana kutoka sekta na sekta. Kwa mfano, mafao ya mtu ambaye ni mkulima yanatofautiana na mvuvi, lakini pia yanatofautiana na mtu ambaye anachimba madini, yanatofautiana na mtu ambaye anafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo tulichokifanya cha kwanza ni kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikawakava wote kwa ujumla wao. Tukasema kwamba pengine uzee ni kitu ambacho hakikwepeki, kila mtu atazeeka na kila mtu atachoka muda fulani, hataweza kufanya shughuli ambazo anazifanya. Lakini tumeona pia kwamba kuna majanga ambayo anakumbana nayo. Kwa mfano, mchimba madini anaweza kukumbana na janga kwenye uchimbaji madini ambayo inaweza kumletea ulemavu au kifo. Kwa wote tumeona haya ni majanga ambayo ni ya msingi ambayo tuiangalie kwa makundi yote. Na ugonjwa tumeona kwamba ni janga ambalo linaweza kumpata kila mmoja. Kwa hivyo haya ndio mafao ambayo tumekuja nayo kwamba tuangalie kwa makundi haya kuyawekea utaratibu wa majanga. Kwa hivyo rai yetu ni hiyo kwamba wananchi wajiunge, wachangie NSSF, na kwa kuchangia wataweka akiba, lakini pia wataweza kunufaika na huduma zingine ambazo tunazitoa kama hifadhi ya jamii ili tuweze kuondoa watu kwenye umaskini, lakini pia tuweze kuwatunzia akiba ambazo ndo core objective ya hifadhi ya jamii hapa Tanzania na karibu duniani kote kwa ujumla.
Mtazamaji, basi mara baada ya kuweza kuelekezwa au kuelezwa mwamko wa wananchi wa kanda hii ya Ziwa hususani mkoa wa Simiyu na wilaya ya Bariadi, hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na afisa ambaye yeye anahusika na kuwaandikisha wanachama hapa ndani ya banda hili la NSSF. Atuambie basi tangia maonyesho yameanza mpaka sasa hivi hali ipoje? Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Mary Miamba, ni afisa katika sekta isiyo rasmi NSSF, na kazi yetu sisi hapa kwenye banda ni kuhakikisha watu wanapata mwamko, ni kutoa elimu. Elimu tunatoa kwa watu wote, wafugaji, wakulima, wavuvi na wajasiriamali wote kwa ujumla walioko hapa. Na mpaka sasa watu wengi wamepokea vizuri sana, wamepata mwamko, na wengi walikuwa hawajui, walikuwa nadhani mafao ni kwa ajili ya watu walioajiriwa peke yao, lakini sasa hivi wamepata mwamko, wameelewa kwamba hii fursa ni kwa ajili ya kila mtu, kwamba unaweza kuwa mfugaji ukajikuta umezeeka vizuri Kwa hivyo watu wamejiandikisha kwa wingi na wamepokea vizuri sana na wamepata elimu, na maswali yao mengi tulikuwa hatufahamu kwamba hii inatuhusu hata sisi, lakini sasa hivi wamegundua na wameelewa kwamba inawahusu hata wao pia. Wanaweza wakawa sio waajiriwa, lakini mwisho wa siku wakazeeka kwa heshima, wakazeeka vizuri. Kwa hivyo wamejiandikisha kwa wingi na wamekuwa tayari kuendelea kuchangia na wako tayari kabisa kuchangia kwa moyo vizuri kabisa. Imekuwa ni kitu cha mwamko mzuri sana.
Sasa hebu tuambie sasa, tukumbushe taratibu za kujiandikisha, mtu anatakiwa aje na nini na nini na inatumia muda gani hadi mtu kupata sasa namba ya wanachama au kitambulisho kuwa mwanachama kamili?
Yaani ni muda mfupi sana. Tunatoa kitambulisho hapo hapo na namba za wanachama hapo hapo. Yeye aje tu na kitambulisho chake cha taifa au hata namba za taifa, ni kitu kizuri. Na hata kama hana pia aje, kuna namna ambayo tunaweza tukamwandikisha pia, na ndivyo tumekuwa tukifanya. Kwa hivyo tunamwandikisha hapo hapo, anapata namba za kulipia hapo hapo, anapata na kitambulisho pia.
Mtazamaji, mara basi baada ya kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali ambao ni maafisa pamoja na viongozi wa serikali, kama ambavyo umeweza kumsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumzia vizuri sana kuhusiana na huduma mbalimbali na kuwahimiza wananchi waweze kujiunga basi na mfuko wa NSSF, hususan wale ambao hawapo kwenye sekta ambayo rasmi. Tunazungumza basi hivi sasa na kiongozi hapa, yeye atuambie maonyesho haya wakati wanayandaa walikuwa wanataka kuambia Watanzania vitu gani, na je, wanakipata kile ambacho hasa walikuwa wanakihitaji? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Nuhu Ramadhani Mbaga, ni kaimu meneja wa NSSF mkoa wa Simiyu. Kwanza kabisa NSSF katika maonyesho haya 88 ya mwaka 2020 tumeleta shughuli zetu zote ambazo zinafanywa na NSSF. Kwanza kabisa shughuli kuu ambayo inafanywa ni uandikishaji wa wanachama, wanachama wale ambao wako katika sekta isiyo rasmi na sekta iliyo rasmi. Ina maana wanachama ambao wameajiriwa katika makampuni tofauti tofauti na wale waliojiajiri wenyewe. La pili ni kwamba tunawaelimisha namna ya kuchanga michango yao kupitia NSSF, ikiwa ni waajiri wale ambao wameandikishwa na wanachama walioandikishwa wale ambao wanachangia kwa mtu mmoja mmoja. La tatu ni kuelezea jinsi tunavyowekeza fedha katika upande ulio salama zaidi. La nne ni kwamba tunaelezea jinsi tunavyolipa mafao ya NSSF kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Sasa kwa kuanza, tukianza na upande wa registration, upande wa uandikishaji tuna watu wote wapo. Kwa upande wa compliance na watu wa IT ni kwamba mwanachama anajaza fomu yake vizuri, anaandikishwa na kadi anaipata muda huo huo. Kwa hiyo anaondoka akiwa na kadi yake. Hii inapunguza zile complaints za kwenda na kurudi kufuata kadi. Na pia wengine tunaelimisha namna ya kuangalia taarifa zao kwa kutumia mitandao, au la hasha, kama amefika kwenye banda basi anapata statement yake. Kwa upande wa pili, kwa upande wa michango pia tunaendelea kuwasisitiza waajiri wetu wale wasiolipa michango kuwa kwa mujibu wa sheria ya NSSF na mabadiliko ya sheria ya mwaka 2018 ni kwamba mwajiri asiyeleta michango ni kwamba amevunja sheria, na hii imeelezwa katika kipengele cha 12 cha sheria kuwa mwajiri asipoleta michango kwa muda wa mwezi mmoja, basi hili ametenda kosa na ni kosa la jinai. Ni kwamba na makosa haya mengine ni kwamba mwajiri asipoleta michango ni kwamba amekata ile michango ya wafanyakazi lakini akashindwa kuileta, ina maana amekwenda kuinvest, amekwenda kuitumia katika shughuli zake nyingine. Hili linachukuliwa ni kosa, ni kosa kama lile la kutakatisha fedha. Kutakatisha fedha maana ni fedha za watu, badala ya kuwalipa wewe ukachukua katika kuzitakatisha kwenda kufanya shughuli zako nyingine. Kwa swala la tatu tunaelezea jinsi tulivyo na vitega uchumi hivyo na nyumba ambazo zinazouzwa katika sehemu mbalimbali zilizoko Dar es Salaam, sehemu za Dungu, sehemu za Kigamboni, kuwa waje na waweze kununua nyumba zetu zile ni za bei nafuu kama zinavyotangazwa. Kwa hiyo wanapokuja wanapata taarifa hizo ambazo wao wanaweza kuzitembelea nyumba wakati wote wanapofika katika miji hiyo. Na la nne lile ambalo tunalipa mafao. Mafao, tuna mafao yale ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Tunasema mafao ya muda mrefu ni yale mafao ya pensheni. Tuna ile pensheni ya uzee ambayo mtu akifikisha miaka 55 kwa hiari na akiwa amechangia kwa muda wa miaka 15, basi anaweza akastaafu na akaweza kulipwa pensheni. Hii itakuwa katika reduced pension. Lakini anapofikisha umri wa miaka 60 na akawa amechangia kwa muda wa miaka 15, yani akawa na zile credit tunasema Krediti 180, basi huyu kwa mujibu wa sheria anakuwa amestaafu na shirika linatakiwa limlipe pensheni ya kila mwezi, ambapo kupata pensheni kwetu ni kitu ambacho kimetengenezwa katika mifumo mizuri na pesa za wanachama zinapelekwa moja moja kwenye akaunti kabla ya tarehe 25 ya mwezi ili kuweza wao kuwafanyia maisha yao yawe rahisi. Kwa pensheni nyingine ni pensheni ya urithi. Kwa wale ambao wameachwa na mwanachama wanapewa utaratibu wa namna ya kuja kufungua mafao hayo ya urithi. Mafao mengine ya pensheni ni tunaita ni survivor pensions au tunasema ni mafao ya ulemavu. Sawa eh? Mafao haya ya ulemavu, mwanachama anaweza akawa amelemaa akiwa bado ni mwanachama, akiwa amechangia miezi 36, basi akawa hawezi tena kufanya kazi, ataingizwa katika mfumo huo wa pensheni na pensheni hiyo ataipata mpaka atakapoondoka duniani. Kwa mafao haya ambayo tunasema ni ya muda mfupi, ni yale ambayo mwanachama anayapata pindi anapokuwa anafanya kazi. Anapokuwa anafanya kazi bado ana nguvu zake, basi mafao haya kwa kina mama tuna mafao mahususi ambayo tunaita ni maternity benefit au mafao ya uzazi. Haya mwanachama anapokuwa amechangia kwa muda wa miaka 3 au miezi 36, basi mwanachama huyu anatakiwa kupata hayo mafao, na kitu ambacho analipwa ni mshahara wake wa miezi 3. Na pia kitu kingine ambacho anapata ni ile medical care, magonjwa yote yatokanayo na uzazi kabla kipindi ambacho cha kujifungua. Mafao mengine ambayo ni ya muda mfupi ambayo tunaita ambayo mwanachama anaweza kuyapata pindi akiwa kazini ni mafao tunaita mafao haya ya funeral grants ambayo ni msaada wa mazishi. Msaada wa mazishi, mwanachama ambaye anapofariki anatakiwa apate msaada. Sisi tunatakiwa tumzike. Tumzike kwa sababu ni binadamu, ni binadamu mwenzetu ambaye amefariki, ni kama mwanachama. Na mwanachama vitu ambavyo vinatolewa ni kwamba mwanachama, shirika litaangalia mwingine labda anahitaji kupata sanda, wengine ni kupata sanduku, tupate maua, wale wakuni ambao na mafuta kwa ajili ya kuchomwa, nao pia vitu hivyo vinatakiwa vipatikane. Utaratibu ni kwamba unatakiwa uombe ndani ya siku 60 baada ya marehemu kuwa ameondoka. Kwa hiyo wale walioachwa baada ya kujua taarifa hizi, mwanachama aliyefariki, basi ndugu anaweza kuja na kupata utaratibu zaidi wa kuweza kupata hayo mafao. Mafao mengine mahususi ni mafao ya matibabu. Mafao ya matibabu ni kwa wanachama wetu walioajiriwa. Na mafao haya yanatolewa kwa mwanachama ambaye amelipa michango yake kwa muda wa miezi 3. Akiwa amelipa miezi 3, basi yeye mwanachama pamoja na familia yake watoto 4, aidha kwa na mke na mume, kwa familia nuclear families ambayo inafanya wanachama wanakuwa 6. Kwa hiyo watakuja, watajaza fomu yetu ambayo yeye atachagua hospitali ambazo zimeorodheshwa katika mkoa husika na kuweza kwenda kupata matibabu yeye na watoto wake. Viambatanisho ambavyo vinatakiwa kwa watoto, tunatakiwa wawe na vyeti vya kuzaliwa, na kama umeoa basi kama umeoa au umeolewa basi utahitajika kwa mwenza lazima tupate cheti cha ndoa. Hivi ni na baadaye hapo pia tutahitaji picha ya kila mmoja, kwa sababu fomu zile zinatakiwa zijazwe na zipelekwe katika kwa mtoa huduma wetu ambaye tumemchagua. Na katika mafao haya ni kwamba watoto hawa wanatakiwa wawe na umri wa miaka 18 au 21 kama bado wako shuleni. Na hapa hatuangalii, inawezekana baba ukawa unaishi Dar es Salaam, mtoto anasoma Mbeya. Kuna utaratibu ambao unafanyika kwa mtoto aliyoko Mbeya pia naye kuweza kupata hayo matibabu, au hata kama yuko sehemu yote ile ya Tanzania anaweza akapata matibabu. Na katika matibabu haya ni kwamba hayakatwi katika ile michango yao, ni mojawapo ya mafao yanatolewa na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii. Tunasema hakatwi kwa sababu shirika linapokuwa linakusanya hizi fedha linawekeza katika vitega uchumi, ambavyo vitega uchumi vinawekezwa kwa umakini mkubwa na kwa umahiri mkubwa, ambapo kile kinachorudi ni mojawapo ambao sasa tunasema tuwarudishie wanachama wetu. Kwa hiyo wasifikiri kuwa labda tutakata katika ile michango yao wanapopata yale matibabu. Hapana, hii ni mojawapo tunasema ni benefit, ni mafao ambayo kwa mujibu wa sheria ambayo NSSF inatakiwa ilipe. Kwa mafao mengine ni mafao haya ya kukosa ajira. Sasa hivi hii iliingizwa katika sheria ya mwaka 2018 baada ya mabadiliko ya sheria na baada ya kuunganishwa mifuko. Basi katika mafao haya mwanachama ambaye amekosa ajira anapata ile unemployment benefit, ambapo atakuwa amefanya kazi kwa zaidi ya miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo anapokuwa ameachishwa au kazi imekwisha, Basi mwanachama huyu atakuja kwetu, tuna fomu tunampa na kuweza kuzijaza, na atakuwa analipwa asilimia 33.33 ya mshahara wake kwa muda wa miezi 6. Ikifika miezi 6 pale itakwama. Kama akipata kazi hapa katikati, basi na ile fao nalo litasimama, kwa sababu ataendelea kuchangia kama kawaida. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme kuwa karibuni sana Nyakabindi katika banda la NSSF muweze kujipatia elimu kubwa kuhusiana na hifadhi ya jamii, kwa sababu hifadhi ya jamii ni pana na jamii yetu ina watu wengi ambao hawajaingizwa katika hifadhi ya jamii.